Naam, karibu katika hii, unaendelea kutazama runinga ya Citizen na hii ni Sema 2022, nami hapa niko kaunti ya Makueni mjini Wote, ambapo tunataka tuzungumze na wakazi wa eneo hili kuhusiana na mada yetu ya leo. Tunataka tuangalie vijana wameweza kujumuishwa katika kamati mbalimbali za wanasiasa ambao wanagombea viti mbalimbali. Je, hili linaashiria nini? Linaashiria kwamba vijana wana nafasi nzuri katika uongozi ujao? Labda tuanze kusikia kutoka kwa mmoja hapa. Karibia, karibia. Unaitwa nani? Tazama kama tutakushikia.
My name is Engineer Nzuki from Makueni. Chenye tunasema ni kwamba vijana wamekuwa wameparticipate ama wamehusishwa sana kwa mambo ya siasa saa hii, lakini utapata ya kwamba baada ya elections ni kama wanadambiwa, and that is not a good way of moving forward as a nation. We would like to see a nation whereby yes, we are involving the youth in during campaigns and even after the campaigns. When the leaders take the leadership positions and we form the government, we need to see opportunities being created for the youth. And why are we saying this? It is because youth have got a lot of energy, that is active energy, which can be transformed into full participation for social, political development for this country as we try to move forward to a better, sustainable economy. Yeah. So we are saying we would like to see more participation and the involvement, inclusion of youth, even in transforming the nation in terms of making decisions. That inclusivity is what we are lacking as a nation.
Naam, asante. Labda tusikie mwingine mmoja hapa. Maoni yako, okay, unaitwa nani na maoni yako ni yapi? Vijana wanahusishwa hapa, tutawaona baadaye, ama maoni yako yanaoana na ya aliyezungumza hapo awali?
Asante sana kwa majina, naitwa Vincent kutoka huku Makueni County. Mimi kwa maoni yangu ningependa ku advise vijana kwa sababu ni mara mingi katika siasa za Kenya vijana wanatumika tu kuinua posters, kupiga firimbi, kupiga makofi, kupigia mwanasiasa kelele, ama wanawekwa kwa lori ya campaigns. Kama kuna campaigns zinafanyika mahali, wanawekwa kwa lori, kazi yao ni kwenda kupiga nduru ama kujaza crowd. So wakati huu wa hii siasa ya 2022, ningependa ku advise vijana wakuwe keen sana na wa negotiate for their space. Hii serikali ikiformiwa, kama kuna mtu na kampenia, hata kama ni MP, hata kama ni MCA, hata kama ni governor, ukimfanyia campaign ama ukiwa katika kampeni yake, kwanza ukuwe na role kubwa ya kufanya katika campaign, na ukimsaidia akipita akupatie kazi, at least vijana waweze kupata kazi. Vile vile vijana wainvolviwe katika kutengeneza policies ambazo zitasaidia kuunda ufanyikazi wa serikali ambao utakuwa umeishia kiti. Ni hayo tu kwa sasa.
Naam, wa mwisho hapa, wewe najua ni kiongozi wa vijana, tumalizie, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima hilo?
Kwa majina naitwa Leni Musyoka. Mimi ni kiongozi wa vijana kutoka eneo bunge la Kaiti hapa Makueni. Na katika swala hili ningependa kusema kwa chaguzi zimepita, tumekuwa tukiona vijana wengi wakitumika vibaya. Kwa mfano, tumeona wanasiasa wakitumia vijana kuweka makaratasi kama posters, kupanga vita ama kuvuruga mikutano ya wapinzani wao. Lakini huu mwaka tumeona mabadiliko ambao tumeona vijana wengi wakijitokeza wawanie viti mbalimbali. Kama hapa Makueni tumeona vijana kama ambao wakitokea wanie kiti ya seneta. Na mimi ningependa kuhimiza vijana tusitumike na wanasiasa kuharibu mikutano ya wale wengine. Wanasiasa watutumie kwa mambo ambayo wataenda kunufaisha maisha yetu, na tusikubali kutumika kuharibu mikutano. Asante.
Naam, asante. Umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya vijana, na huyo amemaliza ni kiongozi wa vijana hapa, na anasema kwamba vijana wasitumike, na wameweza kusema kwa wingi kwamba iwapo wanahusishwa sasa, basi wawe katika uongozi na serikali ambazo zinakuja, wasitumike tu kwa sasa, waweze kuachiliwa. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda, nataka nikupeleke katika kaunti mbalimbali uweze kusikia maoni ya wakazi wa maeneo mbalimbali humu nchini wakikupatia maoni yao kuhusiana na mchakato wetu wa leo. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada hadi kaunti zingine.
Naam, shukran sana. Niko katika mji wa Kagene katika eneo bunge la Tigania West ambapo nimejumuika na vijana wengi hapa kuweza kupata maoni yao. Nje tunajua kwamba katika kipindi cha kampeni vijana wanahusishwa sana katika kupanga zile mikutano ya kampeni, kuweza kupigia wale wenye wanaotaka kampeni kwa wingi sana. Lakini swali kuu ni je, baada ya kampeni, je, vijana wanahisi kwamba maslahi yao yataweza kushughulikiwa? Na moja kwa moja bila kusita niweze kuanzia na vijana waweze kunielezea, je, mnahisi kwamba baada ya uchaguzi maslahi yenu kwanza vile mnahusishwa yataweza kushughulikiwa? Tuanze na jina.
Kwa majina yangu naitwa Moses Mutuma ama Mutuma Ntarangwe. Kwa kweli vijana tumekuwa tukitupiliwa mbali kwa siku mingi. Hata siasa ya mwaka uliopita hiyo ya 2017 tuliachwa hivyo. Lakini kwa sasa tunaomba serikali yenye itaingia sasa ishughulikie vijana, kwa sababu sisi vijana tunawapangia siasa vizuri, tunawapigia siasa vizuri na tunawapigia kura. Lakini mwishowe sisi tunaona kama watu ambao hawana jambo lolote ama hawasaidii serikali. Kwa hivyo sisi vijana tushughulikiwe, na kama hatushughulikiwi sisi tutaacha kupiga kura.
Sisi hatuna sio katika hii serikali ilipita, lakini hii serikali ya Raila, naomba sisi kama vijana tuangaliwe, na sisi kama watu wa bonda bonda waangaliwe vizuri, kwa sababu watu wa bonda bonda wanatupiliwa mbali, hawaangaliwi katika upande huu wetu wa Tigania West.
So tunaomba sisi serikali ikipita kama hii ajira tunapewa ya kufyeka hizo maposters, tupewe kama ajira hata kwa serikali itakuwa tu tunapata ile kazi ya kufanya. Sina ingine ya kusema.
Naam, shukran sana. Naam, shukran. Basi ni hayo kutoka maeneo haya. Ukisikia vijana wameweza kusema kwamba jao la kuu zaidi ni waweze kuhusishwa baada ya uchaguzi, waweze kupata kazi, waweze kupata maslahi, waweze kupata kitu at least cha kuweza kuwasimamia katika maisha yao ya kila siku. Basi kutoka hapa eneo bunge la Tigania West sina la zaidi. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Tutashukuru tukipewa nafasi, tutakuwa wanatutetea upande wa kazi ama upande wa shughuli tofauti tofauti, kwa sababu huko masiku za nyuma hatukuwa na nafasi ya vijana, lakini kwa sasa saa hii serikali tutambua kama vijana wa serikali ama vijana wa nchi, sote tunashukuru kututambua kama vijana wa serikali.
Tumeona vijana ambao wameandikwa kutuwakilisha, wao hawapei vijana wenzetu kazi kama hizi za contract za kujenga shule, contract za kujenga visima, hata kuparticipate katika mambo ya supplies in the county level. Maana wamepeana hii nafasi, vijana wanapewa, wao ndio vijana ya mkono, lakini wazee wao ndio wenye contracts.
Huu uongozi uliahidi mambo kadha kwa kadha kwa vijana, wakasema oh, vijana watapewa ministry, hatujaona. Wakasema vijana watapewa hizi nafasi za village admins, lakini wakati wamekuwa wakiandika tunaona tu ni kana kwamba tunachezewa, sababu wale wengi wamepewa, vijana wamechukuliwa wachache, wazee waliozidi umri, ama labda tu hawajatambua umri kamili wa vijana. Na mimi natambua ya kwamba vijana ni yule mtu wakati ya miaka 18 hadi 35, kupita pale kuendelea, huyo si kijana tena, na hivyo hivyo ndo walifanya. Maybe ombi langu tu moja kwa vijana, ningependa kuwahimiza vijana ya kwamba tusije tukatumiwa kwa mambo yasiyofaa.
Wanasema kuwa vijana ndio viongozi wa kesho, na vilevile katika orodha ya wapiga kura ni kwamba vijana ndio wengi katika usajili ya wapiga kura. Hata hivyo, niko katika mji wa Kapsabet ili kuzungumza na wenyeji watuambie, je, ni muhimu kujumuisha vijana katika uongozi?
Huwezi panga nchi kama vijana hakuna. Huwezi panga maendeleo kama hakuna vijana iko, kwa sababu hawa ndio tuna hand over kazi. Hata saa hii tunapo prepare mambo ya uongozi, lazima tufundishe vijana, kwa sababu tukienda retire, hawa ndio wanakuja kushikilia kazi. Kwanza tukienda historia ya Biblia, tunaona Joseph aliposhika kazi huko Egypt, aliongoza mpaka aliokoa dunia mzima. Tunapoangalia Daniel na marafiki zake pia walipochukua mambo ya uongozi, waliokoa dunia mzima kwa mambo ya elimu na kwa maneno ya maendeleo. So kwa hivyo tusiseme vijana ni viongozi ya kesho. They are now prepared, wameandaliwa tayari na lazima wapate experience, kwa sababu hawa tukitaka kazi haraka tunahitaji hawa. Ukienda maofisi, ukienda mashule, ukienda mahali popote ambaye kuna walimu, kuna nini, utakuta vijana ni wengi. Kwa hivyo vijana si viongozi wa kesho, ni viongozi from now.
Vijana tuko na uwezo ya kuongoza na pia tunataka tushirikishwe kwa uongozi ya nchi yetu, na tunawaomba wale ambao wanagombea viti mbalimbali waweze kushirikisha vijana, haswa Haswa kwa positions ambayo ni appointive, wa appoint vijana wetu wapia wako na, wafanye pia experience ya uongozi na wako na capacity na potentiality ya kuongoza katika hii nchi.
Vijana wanaweza ongoza nchi yetu la taifa kwa uwezo na kwa amani, na naona tukizidi kuchagua vijana, kazi yetu itakuwa sawa na tutaendelea mbele katika taifa hili letu la Kenya.
Na wale wako chini ya 35 years, 40, kutoka 35 naenda mpaka chini, hata ndio wenyewe ndio sasa ndio wenye kazi sasa. Hata nauliza governor, senator na wale wabunge wenye anajaribu kufanya nini, watambue vijana katika kaunti ya Nandi.
Imebainika kuwa ni wazi vijana wana uwezo ya kushirikishwa katika uongozi na kwamba wao ni wengi humu nchini na ni vyema kushirikisha katika mwanzo hadi katika utekelezwaji wa viti mbalimbali. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.